Tangu kuanza kwa virusi vya korona na tunapoingia siku 100, wengi tumekuwa tukisikia kwamba baadhi ya wagonjwa wamedhoofika sana hadi kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini je, unafahamu lipi kuhusu kibarua, changamoto, hofu na mbinu ambazo madaktari na wauguzi katika vyumba vya ICU wamekuwa wakitumia kuhakikisha kwamba mioyo ya wagonjwa imesalia kupiga hadi miili yao ipambane na ishinde makali ya virusi vya korona? Hebu tupate simulizi ya Enoch Kolia.
Zimegonga siku 100 tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kugunduliwa nchini. Katika kipindi hicho, wauguzi na madaktari wamekuwa tumbioni kuhakikisha kwamba wagonjwa wamepata nafuu.
So when the coronavirus,
Wakati virusi vya COVID-19 vilipotokea, nilijua tu vilikuwa virusi vingine vya korona. Nilijua kwa kungetokea mlipuko kidogo tukisha uishi.
but when you see how
Lakini ukiona vile COVID inaathiri mgonjwa, ukiona mtu ambaye hajakuwa anahitaji kupewa hewa anapelekewa mashine ya kusaidia kupumua kwa kipindi cha saa 24, inakurejesha hatua moja nyuma.
it kind of takes you back.
Wiki kadhaa baada ya kisa cha kwanza cha COVID-19 kuripotiwa nchini, Dr. Martin Musundi aliajiriwa kuongoza kitengo cha ICU katika hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan, akiwa na tajriba ya miaka mingi ya utaalam wa maradhi ya kupumua katika jimbo la Illinois nchini Marekani. Musundi alikuwa na jukumu la kuongoza madaktari na wauguzi wa ICU katika vita dhidi ya janga la COVID-19. Anasema wakati wagonjwa wa COVID-19 walianza kuletwa katika chumba cha ICU, alijua wakati kukaza mkono ulikuwa umewadia.
We have specific rooms that we place COVID patients in. Those rooms are pressure, which means that the air does not go outside, everything goes inside.
Tuko na vyumba maalum vya wagonjwa wa COVID ambavyo vimeundwa spesheli, hali inayopunguza hatari ya maambukizi.
So there is no risk of whatever they're bringing out the virus coming out the system, and they are processed and killed.
Hivyo siogopi ninapoingia ndani ya ICU, lakini huwa na wasiwasi kidogo ninapoingia katika chumba cha wagonjwa wa COVID. Mgonjwa anakohoa, unaingiwa na wasiwasi kidogo, lakini nafaa usimwonyeshe uoga wako.
So I really do not have any fear, to be honest, as I walk into an ICU.
Uko hapo kumsaidia.
Now, when I walk into a COVID patient's room, of course, there's a little bit of discomfort, kidogo, even though I'm wearing all these clothes, I'm wearing all the protection that I can get.
Lazima uonyeshe una uhakika na unachofanya.
Dr. Musundi anasema wengi wa wagonjwa waliowasilishwa ICU wamekuwa wagonjwa sana. Mara nyingi madaktari na wauguzi wamekuwa wakilazimika kushughulikia sio maradhi pekee, lakini pia mawazo ya wagonjwa. Anasema mara nyingine unawauliza tu mambo yasiyohusiana na virusi vya korona kama familia, ili uwafahamu zaidi. Madaktari hapa wakiwa kama daraja kati ya mgonjwa na familia yake. Ombi likisalia, mgonjwa apone na arejee nyumbani kwake.
One of the things that you're worried about is,
Mojawapo wa kitu cha kutia hofu ni iwapo utaondoka kwenda nyumbani kisha urudi upate jamaa yuko tena.
so that is one of the things that
Hadi sasa hakuna tiba kamilifu ya COVID-19 na kibarua kimekuwa matumizi ya mbinu ambazo zimefaulu kwa wagonjwa hapo mbeleni. Aidha, Dr. Musundi anasema maradhi ya COVID-19 yamezidi tu kukanganya.
I would probably say the biggest battle is
Pambano kubwa ni kuketi, kusubiri na kuangalia tu kinachotokea. Wacha nikueleze, maradhi ya COVID hayaeleweki. Mambo tuliyodhania tunajua hatujui. Kulikuwa na dhana nyingi sana, nyingi dhana, na utafiti wetu wa mbeleni umebadilishwa.
a lot of our assumptions, a lot of our preliminary studies.
Anasema kuna wakati mwingine wagonjwa waliopo ICU wamewatoa kijasho chembamba, wagonjwa ambao licha ya gangaganga zao wanazidi tu kudhoofika. Mgonjwa kama huyo alikuwa Askofu Tim Wambunya. Tulipozungumza naye tarehe 30 mwezi jana, askofu alitueleza jinsi aligodolea jicho mauti na ilichukua mkono wa Maulana na kazi ya madaktari kwa uhai wake kurejea. Alikuwa chumba cha ICU kwa siku 18.
Kwa akili yangu nilikuwa najua kwamba mtu akikaa ICU zaidi ya siku 4 huwa tayari ameshakufa.
Unlike other illnesses where you
Tofauti na maradhi mengine yale, unaweza sema mtu aliponea chupuchupu.
COVID treatment, especially ICU, is a long game.
Tiba ya COVID katika vyumba vya ICU ni safari ndefu.
You do not see the brink really. The brink kind of creeps up on you slowly. Have I had situations like that?
Nimepata visa kama hivyo, ndivyo, lakini hakuna kile nitasema tulifanya hiki na kile ndiposa mgonjwa akarejea.
Yes, but I cannot describe it and say, oh, I did this in the next minute and it came back. No, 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 no. There's really nothing like that.
Kwa ICU ni kumpunguzia makali na kusaidia mwili kupambana na virusi.
COVID is a long-term game, especially when it comes to the intensive care unit. It's really just kind of Keeping the body calm.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.